Sikieni neno. Unaposikia Yesu anaalika jifunzeni kwangu, yuko na shule inayofundisha, kwa maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Huu ni mwaliko tunaopaswa kuzingatia neno, kwa sababu ndiyo mapenzi yake na ndiyo kumjua yeye. Neno na neno peke yake. Katika Biblia ulio nayo na ambayo na mimi niko nayo, iko vielelezo kadhaa vya namna tunavyoweza kumtumaini Mungu wakati kuna yanayotuzunguka, kuna tunayopitia, halafu hatuna majibu yanayoendelea, lakini bado tunawaza, tuna mawazo, akili inafikiri huku na kule, lakini wakati huo huo nina mtumaini Mungu. Katika kitabu cha Habakuki leo na kuomba utege sikio kwa dakika hizi chache. Habakuki. Fungua Habakuki. Habakuki. Habakuki ni nabii wa Mungu na aliishi katikati ya mengi yaliyotokea katika watu wa Mungu. Jina lake Habakuki maana yake ni kukumbatia, embrace, kukumbatia, ambayo tafsiri yake ni kupenda. Kukumbatia maana yake ni kupenda, maana ya neno Habakuki au jina. Hivyo ndivyo tunavyoelekea, ndio tunavyosoma Habakuki, na tunataka tuone vile tunavyoweza kumtegemea Mungu. Sisi sio wa kwanza kupitia katikati ya mambo mengi yasiyofahamika, yanayotokea, yanayoumiza, halafu bado tunategemea au tunamtumaini. Hebu soma aya ya 2 na aya ya 3 na aya ya 4. Hebu soma Habakuki sura ya kwanza, aya ya 2, aya ya 3, aya ya 4. Hebu soma.
Inasema, Bwana, nilie hata lini?
E Nilie hata lini Bwana?
Wewe usitake kusikia?
Halafu eti Mungu hataki kusikia.
Na kulilia kwa sababu ya udhalimu.
Kilio changu mimi ni kwa sababu ya udhalimu unaoendelea katika nchi hii.
Ila hutaki kuokoa.
Na unaonekana hauna haja ya kuokoa.
Mbona wanionyesha uovu?
Unaendelea kunionyesha uovu mbele yangu.
Na kunitazamisha ukaidi.
Ukaidi ndio unaoona kila leo.
Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu.
Kila siku mbele yangu uharibifu, udhalimu unaendelea.
Kuna ugomvi,
ugomvi
na mashindano yatokea.
Mashindano yanaendelea.
Kwa sababu hiyo sheria imeregea.
Sheria imeregea, sheria yako.
Wala hukumu haipatikani.
Hukumu haipo kabisa katika nchi hii.
Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki.
Wabaya wanawazunguka wenye haki.
Kwa sababu hiyo hukumu ikipatikana imepotoka.
Hukumu ikiwekwa ni ile iliyopotoshwa. Habakuki anasema mpaka lini ninakulilia kwa sababu ya uovu unaoendelea? Ndio hoja yake. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini? Ninaangalia huku, ninaona uwaji, naona hukumu inaharibika, naona haki inapotoshwa, naona watu wako wanadhulumiwa, naona hiki kinaendelea, mashindano yanaendelea. Mpaka lini ninakulilia ili udhihirishe haki yako, uingilie kati juu ya uovu, ukafanye hiki haki yako, lakini usikii, uangalii. Mpaka lini ninakulilia? Umekaa kimya. Hapa ndio hoja ya kwanza ya Habakuki, mstari wa 5 mpaka wa 7.
Mungu akasema maneno haya, sikiliza sasa, mstari wa 5 hadi wa 7.
Inasema, angalieni enyi mlio kati ya mataifa,
Inasema, Mungu akamwambia, sikiliza Habakuki, angalieni ninyi mlio katikati ya mataifa,
katazameni, kastaajabuni sana, kwa maana mimi nitatenda tendo siku zenu
Ndiyo, nitatenda tendo katika siku zenu
ambalo hamtaliamini hata mkiambiwa.
Hamtaliamini. Yaani hicho nitakachokwenda kutenda hamtakubali, hamtaamini. Kwa nini? Hamtaelewa. Ninakwenda kufanya jambo ambalo hamtaelewa, kuanzia wewe Habakuki na wengine hawatanielewa katika utendaji huo. Hebu soma Wa 6.
Mstari wa 6. Kwa maana angalieni, nawaondokesha Wakaldayo,
Ndiyo, ninaleta Wababeli,
taifa lile kali,
hiyo ni taifa kali,
lenye haraka kupita kiasi,
lina kasi kweli kweli,
wapitao katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yasiyo yao.
ndiyo, Ninawaleta waje watawale makao yasiyo yao. Ninakwenda kufanya jambo ambalo hamtaniamini. Ninaleta Wakaldayo na watapita katikati, hakuna taifa litakalowapinga, na watatawala ikiwemo na nchi ya Waisraeli. Ninatenda jambo ambalo hawataniamini. Ha. We Ayubu na wengine na wanadamu waliopita kipindi chochote walihangaika pia na swala hilo, na ni vizuri kufahamu. Bahati nzuri Ayubu yeye alikushaelewa jambo hili. Habakuki amekutwa na jambo la ajabu, amemlilia Bwana kwa muda mrefu. Anajua Mungu ana uwezo wa kuzuia uovu, lakini hazuii chochote. Uovu unaendelea, jeuri inajitukuza hivi na mashindano, hukumu inapotoshwa, wenye haki wananyanyaswa, na Mungu yuko kimya. Jambo la pili, Mungu akisema anasema, sikiliza Habakuki, sio kwamba nakwenda kufanya jambo, ninakwenda kuleta Wakaldayo, taifa kali, waendao kwa kasi, watapita kila taifa, watamiliki makao yasiyo yao, na ninajua hamtaamini. Habakuki haelewi. Ukiendelea kusoma anabaki mdomo wazi. Mungu unawezaje kutumia mataifa, taifa lililo ovu kutesa wanaonekana wana nafuu? Yaani Habakuki anapolinganisha Wakaldayo na taifa la Yuda anashindwa kuelewa. Kama ingelikuwa ni uovu, ingelikuwa ni ukaidi, Babeli walipaswa wao ndio washughulikiwe. Lakini nakushangaa kwamba leo unazungumza kuleta Wakaldayo uwatumie kuadhibu Yuda. Sielewi. Yaani Habakuki haelewi kabisa. Na Mungu anasema najua hutaelewa, wala Waisraeli hawataelewa, lakini ukweli ni huu, ninakwenda kuadhibu Yuda nikitumia fimbo ya Babeli. Amba kweli. Lakini angalia mstari wa 12 na 14 alivyofanya Habakuki. Hebu soma mstari wa 12 na 13 pekee.
Inasema, E Bwana Mungu wangu,
Inasema, wewe ni Bwana Mungu wangu. Kwenye Kiswahili unapozungumzia Bwana Mungu wangu unaweza usielewe, lakini anachokisema hapa anafanya kukiri imani. Ni kama ambavyo anasema, je, wakubali kwamba mimi ni nani? Anasema wewe ni Bwana Mungu wangu. Ndio kile ambacho alisema Yakobo wakati anakimbilia ile kwa mjomba wake kule, alipoona ile nguzo malaika wanapanda na kushuka, katika ile kitabu cha Mwanzo 28 wanapanda na kushuka, halafu sauti inasema mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Ibrahimu, Mungu baba yako Isaka, nchi uilalayo itakuwa yako, nitakuwa nawe katika safari yako, nitakutunza, nitakupatia hivi, nitakulinda na mahitaji yako. Alipotoka usingizini, Biblia inaeleza Yakobo akachukua lile jiwe alilolitumia kama mto, akasema hii hakika, akasema hivi, hii itakuwa nyumba ya Sara. Akaeleza jambo hilo hakika, alafu akasema wewe utakuwa La kwanza. La pili, hili jiwe itakuwa nyumba ya sala. Lugha aliyotumia nitakuabudu. Na la tatu, kila utakachonipa hakika nitakutolea sehemu ya 10. Kwa hiyo alisema utakuwa Mungu wangu. Alikuwa yeye peke yake katika nchi ya Luzu. Hapa anafanya tamko la imani, wewe utakuwa Mungu wangu. Sasa naomba umwache Yakobo uende kwa Habakuki. Uovu umemzunguka na kila aina ya ubatili na kinachoendelea. Halafu Mungu anapokuja kusema, anasema ninaleta Wakalidayo, wale ambao ni wakali, ambao ni waovu mno, lakini ndio anayokwenda kuwatumia kuadhibu Yuda. Sielewi. Moja, sikuelewi Mungu kwa nini uovu unaendelea na huwezi kuzuia. Mungu anasema ninaleta Wakalidayo waweze kuwachapa Yuda, na najua hautaelewa na Israeli hawataelewa, ila ukweli ni huu, ninatumia Wababeli. Sasa kwenye fungu la 12 anasema wewe ni Mungu wangu. Soma msomaji, wewe ni Mungu wangu.
Habakuki 1:12. E Bwana Mungu wangu, mtakatifu wangu,
Wewe ni Mungu wangu na ni mtakatifu wangu.
wewe si wa milele,
Wewe ni wa milele,
hutakufa, hatutakufa.
Eh Bwana,
E Bwana,
utakufa tena ama? Najua giza imeingia sasa. Hatutakufa, ndivyo anavyoeleza mpaka mstari wa 13.
E Bwana, umemwandikia hukumu, nawe e Jabali
Ndio. Maandika hukumu. Wewe ndiye jabali, wewe ndiye mwamba.
umemweka imara ili aadhibishwe, hata usiweze kuangalia uovu.
Weka Bado wewe macho yako ni safi, haufurahii uovu.
Wewe usiyeweza kutazama ukaidi,
Huwezi hata siku zote kutazama ukaidi.
mbona unawaangalia watendao kwa hila
Bado anasema hii sijaelewa bado. Kwa nini bado wanaotenda kwa hila umewaacha
na kunyamaza kimya?
na umenyamaza kimya? Sasa hii ni nini maana yake? Habakuki ongea anachokielewa hapa. Anasema ninajua wewe huwezi kuangalia uovu. Macho yako ni macho safi, ndio, lakini sielewi kwa nini unaendelea kuruhusu waovu wanaendelea. Bado sielewi ukilinganisha Wakalidayo na Yuda, mbona sielewi? Lakini wakati huo huo anasema wewe ni Mungu wangu, wewe ni jabali langu, wewe ni mtakatifu wangu. Kwa hivyo unaona ni tofauti na dunia ya sasa. Yaani ukiona udhambi imeenea huku, imeenea upande wa huku, imeenea na upande wa kule, imeenea na upande wa huku, imeenea kule kazini, imeenea kule kwenye familia, imeenea ndani ya kanisa. Kwa walio wengi wa Kristo ama kwa baadhi yetu wa Kristo tunasema hii si mbona la kawaida? Kwani ni mimi peke yangu? Si na wengine? Mbona inafanya tu hivi, ni jambo la kawaida. Habakuki anachosema ni hivi, wewe bado ni mtakatifu wangu, wewe bado ni jabali langu, wewe bado ni Mungu wangu. Hajawahi kuwa wa kanisa la Songea, hajawahi kuwa wa Kristo wa Adventista, ila wewe kwangu mimi ni Mungu wangu, ni jabali langu, ni mtakatifu wangu. Kwa hiyo ni nini? Yaani ni kama yuko hivi, Mungu yuko pale, Habakuki yuko hapa, uovu unazunguka, haelewi. Mungu si una uwezo? Ndio. Unaweza ukafanya chochote? Ndio. Mbona uko kimya? Lakini wakati huo anazungumza huku anamkumbatia, ni Mungu wangu, wewe ni jabali langu, wewe ni mtakatifu wangu. Na anakwenda kwa Mungu namna hiyo, na anakiri kwa Mungu namna hiyo, wakati hajui kwa nini Mungu amekaa kimya, kwa nini Mungu alete Wakalidayo. Yaani huelewi, lakini unakumbatia Mungu. Yaani hujui kinachoendelea, ila bado unakumbatia. Hii ndio ajenda ya ajabu ambayo Mungu ametupatia kuweza kuielewa. Hana maswali yasiyo na majibu, anafikiri lakini haelewi. Lakini wakati haelewi haondoki kwa Mungu, bado anaenda kwa Mungu, anamkumbatia. Wewe ni wa kwangu, wewe ni wa kwangu, Maana yake anachosema, kama anasema ni mtakatifu, sitakaa na uovu, ingawa uovu umesambaa huku na kule, wewe ni mtakatifu wangu. Sura ya pili ya Habakuki imejawa na kusubiri. Unamwona ya Habakuki ile mstari wa kwanza, nami nitangoja, nitasimama katika zamu yangu, ningojee atakachosema Bwana. Sura ya kwanza ana mambo asiyoelewa, lakini anamkumbatia ni Mungu wake. Sura ya pili hapo unaona sasa anasubiri ili Bwana ajue atakachoeleza. Nilieleza hivi ya kwamba mtu ambaye hana tumaini hawezi kusubiri, kwa sababu tuliangalia swala la kibiolojia, jinsi inapokuja kwenye hofu hatuwezi kusubiri. Lakini sura ya pili Habakuki anasubiri, nitangoja nione atakachosema Bwana. Hawezi kuchukua jambo mkononi mwake, nitamngojea Bwana. Na hii inaonyesha ya kwamba sielewi kinachoendelea, sijui nini kitafanyika, lakini nitamngojea Bwana. Alipokiri hivyo, ndio ile haya unaosoma ambayo imetapakaa Agano Jipya, ni aya nzito kweli kweli. Akamwambia iandike njozi, ifanye iwe wazi, ili asomaye apate kuisoma kama maji, maana inafanya upesi iweze kuja, hata ijapokawia ingojee, kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ile lugha ni lugha nzito mno, na Paulo ameifafanua mara tatu katika vitabu tofauti. The just shall live by faith, yaani mtu aliye mwenye haki kuishi kwake sio mkate, ataishi kwa imani, ataishi kwa kutegemea, ataishi kwa kutrust. Mwenye haki kuishi kwake ni kuamini. Ndio Mungu akamwambia umengojea, sasa sikiliza, iandike. Maana yake wakati wewe unangoja, wakati Habakuki anangoja, Mungu anasema ninaiharakisha ije, niko kazini, ninaifanyia kazi, wewe ingojee tu, itakuja. Hii ndio sababu wewe na mimi tujue hivi, mtu asikudanganye kwamba Mungu huwa yuko kimya, kwamba Mungu huwa ajibu. Mungu huwa yuko kazini wakati tunapongojea. Kwa akili zetu tunadhani Mungu amekaa hafanyi chochote. Anamwambia Habakuki, sikiliza, niko kazini, ninachapa kazi kwa muda niliouweka, utakuja utokee kitu. Wakati inatokea unadhani imetokea ghafla. Nimekuwa kazini nikifanyia kazi ije itokee. Mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa kuona, sio kwa kushika, sio kwa kuona mazingira yamebadilishwa. Hamna. Mwenye haki maisha yake ni kwa imani. Asemavyo Bwana ndio mwenye haki anavyoishi. Habakuki, andike njozi hiyo, niko kazini, ila wakati wanangojea wasisahau maisha ya mwenye haki ni kuishi kwa imani. Sura yote ya pili imejaa mwenye haki ametiwa moyo, kazi yake ni kuishi kwa imani. Na imani nini? Chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa Kristo. Maana yake mwenye haki ataishi kwa imeandikwa. Naambia sasa unafanyaje? Sasa unaona maisha hivyo magumu. Unajua tutumie akili, tutumie busara. Sema wewe acha, mwenye haki anaishi na imeandikwa. Sio ya kusema ninaumia mara sielewi. Ndio hauelewi, sio mpaka uelewe kila kitu. Na Mungu alishasema sio kila kitu utakachokiona utaelewa, ila alichokuhakikishia ni hili: kama una imani, kama una haki ya Yesu, utaishi kwa imani. Sura ya tatu, maana Habakuki ameandika sura tatu pekee. Sura ya tatu, kwa bahati mbaya Kiswahili hautaona. Sura ya tatu aya ya kwanza imetumia hii ni sala ya Habakuki ambayo ni wimbo. Yaani anaimba wimbo ambayo ni sala. Ile yote ni sala ile, lakini hiyo sala ni wimbo.
Ameimba Habakuki. Na angalia kitu cha ajabu, ule wimbo kwenye Kiswahili mimi nashindwa kuelewa kwa nini mambo mengine hawakuyaelewa watafsiri wa Kiswahili, halafu hawakuyatafsiri wakaacha. Lakini kuna neno katika mstari wa kwanza inaitwa shigno signanoth shigno shi inatamkwa neno shigno earth. Lile neno shigno earth ni neno ambalo lina spidi, lina mwendo ambao ni mwendo wa kasi wa wimbo, rapid tempo of the song. Yaani ile sura ya tatu Habakuki anapoimba anaimba kwa kasi, na ile kasi anayoimba ni wimbo unabadilika na shabikia sifa za Bwana. Yaani mapafu yanapumua kwa kasi, moyo unasukuma damu kwa kasi, anavuta hewa na kutoa kwa kasi. Kila anachoimba ni habari ya uwezo wa Mungu wake. Yaani kweli haelewi, ni kweli hajui maana yake ni nini, lakini anachosema, wewe nitakusifu, nitakuimbia tena kwa mwendo wa kasi. Yaani hapa anachosema Habakuki, unaimba sifa za Bwana. Na ndio unaposema hii ni sala ya Habakuki, wewe nitakusifu, wewe nitakuimbia, lakini tempo imebadilika. Signal earth. Signal earth maana yake rapid tempo of music, mwendo mkali wa wimbo. Lakini wimbo gani? Wa sifa kwa Mungu. Soma ile aya 16 hadi 19. Habakuki sura ya 3 aya ya 16 hadi 19. Hebu soma.
Inasema, nikasikia na tumbo langu likatetemeka, midomo yangu ikatikisika kwa sauti ile, ubovu ukaingia mifupani mwangu,
Inasema, likatetemeka, ikatikisika kwa sauti, ukaingia mifupani mwangu,
nikatetemeka katika mahali pangu,
mahali pangu nikatetemeka,
ili nipate kuingoja ile siku ya dhiki,
ningoje ile siku ya dhiki,
kundi lao washambuliao wakweapo juu ya watu.
wanapokwea juu ya watu.
17.
17.
Maana mtini hautachanua maua,
Hautatoa maua mtini,
wala mizabibu hamtakuwa na matunda.
na hautakuwa na matunda,
Taabu ya mzeituni itakuwa bure,
itakuwa bure kazi ya kulima mizeituni, hawatavuna kitu,
na mashamba hayatatoa chakula.
hayatatoa chakula,
Zizini hamtakuwa na kundi,
hakutakuwa na mifugo.
wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
Ndiyo.
18.
18.
Walakini nitamfurahia Bwana,
Nitamfurahia nani?
Bwana.
Yaani anasema kuna siku inakuja, Bwana ameieleza, dhiki iko mbele, wakulima hawatavuna kitu, wafugaji hawataivisha chochote, kazi zitakuwa ni bure, hakutakuwa na hiki, lakini walakini, yani kwangu mimi Habakuki nitafanyaje msomaji?
Walakini nitamfurahia Bwana,
Nitamfurahia Bwana,
nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Angalia, yani ana maswali yasiyo na majibu, lakini anasema namkumbatia Mungu. Sielewi kinachoendelea, ila ninamjua yeye. Sijui kinachoendelea, lakini namjua yeye aliyesema. Ndio unaona jambo linavyofanyika. Unafahamu huyu ni mume wangu, ananifanyia haya, nakulilia siku zote Bwana. Kwa nini uovu ananifanyia? Kwa nini mtumishi kazini ananionea? Nimekulilia huko kimya. Yeye anasema sikiliza, yaani yeye Mungu wa mbinguni ni hivi, hautaelewa, lakini sikiliza anachokieleza. Bado wewe ni Mungu wangu, sitoki kwako, sikukimbii wewe, lakini nitakukumbatia wewe. Ninaposubiri sielewi kitakachotokea, ila nakujua wewe. Trusting God when you don't understand. Yaani unamtumainia Mungu wakati hauelewi kinachoendelea. Hauelewi. Kwa nini watoto wako wanakufa? Mwaka juzi alikufa, yule mwingine alikufa. Yaani hauelewi why. Ukiangalia waovu, maisha ya familia zao, watoto wao wana afya, wana kazi walizo nazo, maisha yao yanaendelea. Wewe unajikaidi hapa, unakaza hiki na kile, lakini ndio unazika wakiwa bado vijana, bado unawategemea, lakini ndio unawazika.
Na Mungu hakuelezi chochote, hata angekuja Semba hana cha kukueleza. Saa hiyo Habakuki anasema pamoja na hiyo nitakushangilia, nitakushangilia. Huo sura nzima ya tatu ni wimbo wa sifa kwa Mungu. Anayeimba hizo sifa hajui yanayoendelea, anasema ndiyo, najua wewe ni mtakatifu, wewe ni jabari. Maana yake anataja uwezo wa Mungu. Wewe ni mtakatifu, taja tabia ya ubora wa Mungu asiyechangana na uovu. Wewe unafahamu kila kitu, lakini kwa upande wangu sina majibu yanayoendelea hapa, ila na jambo moja tu, nitakukumbatia wewe na sitakuwa na huzuni, nitakufurahia wewe, nitakushangilia wewe. Hii ndiyo sayansi ya Mungu ya kutegemea. Sio unaona analeta shida na hiki anaenda ananieleza hivi, yaani kichwa ninamlilia Bwana mpaka lini? Ni miaka inaenda. Anasema wakati hujui kinachoendelea, Ibilisi anasema achana naye. Kwani lazima uwe na yeye tu? Achana na yeye. Familia nzima inafahamu unavyoteswa, inaelewa marafiki zako maudhi yako ulionayo. Yaani unakumbatia huyu mwana, hii ni shida, huyu mwachie. Hata wazazi wanaelewa, yaani hata wazazi wake mwenyewe wanakushangaa mpaka sasa uko naye. Katika saa kama ile bado unasema Mungu, sielewi nini, wapi nilikosea mimi, nilikosea kuoa kwani kwamba kwa nini Mungu hayo unayaruhusu? Ingawa sina majibu ya hayo yote, ila wewe bado ni mtakatifu, wewe bado ni mwamba, ni jabali, nitajificha kwako, halafu nitakufurahia wewe, sitakuwa na huzuni juu ya Mungu wangu kwa sababu ya mwanadamu ninayeishi naye. Wewe nitakufurahia. Hakuna mahusiano yanayotendewa na wanadamu yaharibu uhusiano wangu na Mungu. Badala yake sijui kinachoendelea, ila nitakufurahia, nitakushangilia. Wewe ni jabali langu. Ninaumwa na ninaumwa ugonjwa ambao sijui mpaka lini. Nimekulilia, umekaa kimya. Nikiangalia wewe ni mwema, najua una uwezo, lakini mpaka lini? Biblia imekaa kimya. Kumbe sio kwamba Mungu yuko kimya, yuko kazini. Majibu yake ni haya: mwenye haki ataishi kwa imani, ataishi kwa imani. Ndugu zangu, ikiwa uelewi chochote, Habakuki anasema najua wewe una nguvu, wewe ni jabali, una uwezo wa kuingilia kati jambo hili likabatilika, lakini sielewi kwa nini umetulia tu, haya yanatokea maishani mwangu. Lakini pamoja na hayo nitakukumbatia, nitakukumbatia. Wewe ni Mungu wangu bado, ninajua wewe una nguvu zote, lakini hata kama utafanya, nitakushangilia na nitakufurahia. Hii ni kiwango cha juu cha mtu anayemtumaini Yesu. Ni kiwango cha juu. Huelewi yanayoendelea, maudhi yanayotokea, yani mpaka unadhalilishwa, unakuwa hiki na kile, lakini mbingu ziko kimya. Kumbe mbingu zikiwa kimya huwa ziko kazini. Shiginoa anaishia kumshangilia Bwana. Kitabu cha Habakuki kinatueleza sayansi ya kutegemea ilivyo. Unaishi katikati ya mambo mabaya, ila unajua Mungu ana uwezo wa kuingilia, lakini haingilii na hujui ni kwa nini. Wakati mwingine yanayotokea hauelewi maana yake. Unajitahidi hata waulize baadhi ya watu wakusaidie, mchungaji nisaidie, maana yake ni nini? Saa nyingine mpaka hata ukiota ndoto unatafuta ujue maana yake. Yaani unahangaika kufahamu kwa nini yametokea haya, ni hivi karibuni yamekuwa hivi, halafu bado hujui, bado huelewi, lakini bado unasema Havitanifitanisha, havitanifitinisha na Mungu wangu, havitanichonganisha na Mungu wangu. Yaani huyu mwanadamu hawezi kunichonganisha na Mungu wangu. Huu uovu unaoendelea ndio hautanifanya na mimi nifanye dhambi mbele za Bwana. Mungu wangu bado ni mtakatifu. Yaani hiki kinachoendelea kweli wananidhulumu, kweli wananiudhi, lakini mimi nitawatendea mema. Mimi nitakuwa mwaminifu kwake. Mimi nitakuwa mwaminifu katika kutoa mahitaji, nitakuwa mwaminifu katika serikali inayofanya kazi, mwaminifu katika jamii, mwaminifu kwa kanisa. Hata kama sielewi kwa nini Mungu ameruhusu wahuni wamejaa ndani ya kanisa, sielewi. Wanasikia baadhi ya watu wanapiga kelele, kanisa limeuzwa, na wakisema kanisa linauzwa wanataja mchungaji Semba, unaona alichokifanya. Wanataja kama kiongozi, wanasema hili kanisa sina imani nalo. Huyo sio Habakuki. Huyo sio Habakuki. Ukiona mtu anasema hili kanisa limekuwa hivi, yote kwa sababu ya Semba, kwa sababu ya Zirakwega, kwa sababu ya mshahara, kwa sababu ya mzira. Yaani ukiona mtu anashindwa kuwa mwaminifu eti kwa sababu ya mchungaji, kwa sababu ya mzee wa kanisa, huyo sio Habakuki. Habakuki anasema mimi, wewe ni mwamba wangu, wewe ni jabali, wewe ni mtakatifu wangu, sio wa hao. Sisi ndugu zangu, Yesu asipobaki wa kwako, akabaki wa kanisa, akabaki wa washiriki. Nasikia joto nikiwa na washiriki wengi. Huo ni utapiamlo, kwa sababu hao unaona wanakupa joto hao, hilo ni joto, ni joto la mabua. Joto la kweli ni ile ambalo ni Mungu wako, ni mwokozi wako. Kwa hiyo hata ukisikia Semba anakula zaka na anatumia isivyostahili, bado sio Yesu anayekula zaka. Yaani huyo ni Semba. Yesu wako bado ni mtakatifu, bado ni mwamba kwako. Usibabaike wakati watu wanaacha utakatifu na wewe ukauweka chini. Mshangilie yeye tena kwa wimbo wenye mwendo wa kasi. Usisikilize moyo wako, hautapata majibu ya yote yanayoendelea maishani mwako. Hutapata majibu ya yote yanayoendelea kwenye familia yako. Saa nyingine pako unajiuliza kwa nini nilizaliwa na hao wazazi. Usitafute majibu, utapotea bure. Hakuna aliyetuma barua ya maombi ili hao wawe wazazi wake. Hakuna. Kama ni Songea huku ulijikuta nawe unazaliwa Songea. Ikubali Songea. Kaa utulie. Wanasema unajua huku nitaenda Dar es Salaam. Wewe kula wakai malaika peke yake. Usianze kuona maruweruwe. Wewe utatoka kanisa hili taenda kanisa la Mbeya Kati. Mbeya Kati ndio wanasadika malaika. Ni wabovu wale wale wenzetu. Tena unaweza ukafika kule. Ndio maana kuna shiriki wengine wanasema unajua mimi nilikuwaga mwanachama sana wa Dorcas. Nilikuwaga tunafanya kazi. Hili kanisa la Songea hili limeua moto wangu. Si kweli. Wewe haukuwa na moto wowote ulipokuwa kule Mbeya. Wewe ulikuwa ni ukuni mbichi katikati ya kuni kavu. Na unajua ukiwa kuni zikiwa kavu zinawaka, hata ukiweka mbichi na wetu unawaka. Toa zile kavu uone. Ukiona mtu anasema bwana, yani tulikuwaga wakati huo bwana, sisi tulikuwaga waimbaji, tulikuwa tunasimama pale tunasifu jina la Bwana. Lakini kwaya za hapa yani mpaka za kurusha tamaa. Ndio maana nimeacha kuimba. Wewe ulikuwaga wimbo, ulikuwaga kwenye msafara wa mamba. Ulikuwa kenge, hata ungemulisha kenge mapipa na mapipa hawezi nenepa kama mamba. Usitafute ushahidi wa kuwa dhaifu kwa sababu ya watu. Eti maeneo ninayokaa, unajua uovu ni mwingi, dhambi ziko nje nje, sinaa yani ni bure. Kwa hivyo unajua ningelikuwa maeneo watu ambao angalau watu waaminifu, lakini hapo unajua bwana ushawishi ni mwingi. Yani unajua nilisimama simama baada ya mwaka mmoja hatuna uzuru. Mungu akiwa wa kwako atabaki wa kwako siku zote. Kwa yale usiyoyaelewa maishani mwako, kwa namna unavyoona uovu unaendelea na ungetazamia Mungu angekuwa ameshapindua meza, hajapindua. Kazi yetu ametuambia mwenye haki ataishi kwa imani. Na kuishi kwa imani sio unatembea una huzuni hivi, unalialia, unaomboleza. Huzuni nyingi, hujachangamka, mwisho akupatie Coca-Cola.
Maana huna hata mchangamfu, huna. Yaani kwenye ibada unakuja kama umekula viboko ndio ukaja. Yaani umekuja kwenye kanisa huko baridi kweli kweli. Wakizungumza hiki unaona kama ni, yaani uelewi kwa nini mnayopitia bwana. Unayopitia pale nyumbani. Pale nyumbani unayopitia. Wewe unayopitia pale nyumbani, uko umekuja mbele za Mungu wako, kuna kitu anataka kusema na wewe. Mwenye haki ataishi kwa imani. Jioni hii ya leo unaweza kuwa na imani kama hiyo. Hauelewi, lakini unamkumbatia Mungu. Sio kwamba unatoka kwa Mungu kwa hiyo usiojua, ila unazidi kumfuata Mungu. Anaambia sielewi maana yako ni nini Mungu. Sielewi kwamba kwa nini umekaa kimya na una uwezo, ila mimi ninakuelewa wewe. Sielewi namna unavyokwenda kutenda, sijui una makusudi yapi kwa kuangalia uovu unaendelea na maumivu unayoyapitia, ila mimi nakuelewa wewe. Wewe, yani wewe ninakuelewa. I know you. Ninakujua Mungu wangu. Wewe unafahamika kwangu, ni mwamba, ni Mungu wangu, ngome ya wokovu wangu, jabali langu, nitakushangilia, nitakufurahia. Jina la Bwana Mungu litukuzwe. Jioni hii ya leo Mungu wetu anataka tuishi kwa kumshangilia na kufurahia, sio kwa vigelegele ama kwa lolote, ila watu walio na furaha katika kumtii yeye. Yaani hawana huzuni kumtii, wala yanayoendelea hayajawahi punguza uhusiano wao na Mungu. Kila siku wanapanda juu, wanapanda juu, hawajui lakini wanamjua yeye. Wakiangalia hapa nyumbani hawaelewi, ila wanamjua yeye. Wakiangalia yanayotendeka ofisini hawaelewi, lakini wanamjua yeye aliyewaokoa. Yaani hujui kinachoendelea hapa, lakini unajua aliyekuokoa. Haujui kwa nini wamekutendea hivi, lakini unamjua yeye aliyekuokoa msalabani. Simama jioni ya leo ikiwa ni shauku yako. Simama jioni ya leo. Baba, nimegundua sitapata majibu yote yanayoendelea, kwamba yananipa machozi, kwamba yananipa chochote, lakini nitakuelewa wewe. Hapa kuna wito mbele yako. Ikiwa kuna mtu wa Mungu hapa ambaye ameumia kwa aliyotendewa na wametamani Mungu angelifanya kitu, hajawahi fanya lolote. Angalau basi hata angemsaidia kuelewa, lakini hajampatia majibu. Yaani yuko ndani ya maisha kama hayo, lakini leo amegundua, mwenye haki ataishi kwa imani na atamshangilia na atamfurahia Bwana. Je, yuko katikati yetu ambaye Mungu anafahamu maumivu uliyopitia mikononi mwa watu, na unajua Mungu wako ana uwezo, lakini hakufanya chochote. Huyu umesubiri lakini hukuona. Kumbe alikuwa tu leo anisaidie mwanangu, nilikuwa kazini. Mwenye haki aendelee kuishi kwa imani. Nilikuwa kazini, I was concerned, nilikuwa ninajali, I was initiative, nilikuwa ninaanzisha mchakato mwenyewe. I am operative, nina operate mpaka leo. Mwenye haki ataishi kwa imani. Njoo tu hapa mbele. Mchungaji Msembele ataomba kwa ajili yetu wale ambao wamejeruhika na maisha haya. Ibilisi amegusa, amewaumiza mioyo yao. Wana majeraha, wana makovu, wanakuwa na maswali mpaka washindwa mahali, wanaona kama ni giza mbele yao, lakini kumbe Mungu alikuwa kazini. Njoo tu hapa wewe. Pastor Msembele, tafadhali njoo. Mungu alikutunza katikati ya lile giza ili aje achochee imani yako kwenye mikutano hii. Njoo tu hapa, kwamba ni kwa kufiwa, ni kwa kusumbuliwa na mwenzi wako, ni kwa kusumbuliwa na watoto wako uliowazaa. Yaani umejitahidi lakini huelewi kwa nini wanakufanya vile. Uko kazini lakini hujaona kama unafurahi ndani ya ajira ulionayo. Masumbufu huku, mara wakusingizie hiki, mara wakutendee hiki. Yaani hauelewi, lakini leo umegundua mwenye haki ataishi kwa imani. Njoo tu hapa. Tembea tu uje hapa. Tembea ikiwa uko hapa, njoo tu. Bwana awabariki. Tembea tu kwa mtu mwenye shukurani kwamba Mungu wetu ni alikuwa yuko kazini, hajawahi kuacha hata siku moja. Na ametuambia kuna mambo atakayo yaruhusu yatokee kwetu, hatutayaelewa. Ila ametuambia kazi yetu sisi ni kuishi kwa imani. Pastor Msembele hayupo. Asante. Pastor Mshahara njoo. Pastor Mshahara njoo.
Mungu aturehemu, atutie nguvu, atupatie furaha ya wokovu wetu jioni hii ya leo. Karibu Pastor.
Tuombe. Baba Mungu wetu uliye mtakatifu, asili yako tufundishe zaidi kuifahamu. Kuna uwezekano mkubwa ya kwamba kupitia changamoto tunazozipitia katika dunia hii zinaondoa kabisa imani yetu na wewe. Lakini leo umetufundisha jambo la pekee, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tufundishe Baba kuishi kwa imani, hata kama tuna magumu tunayoyapitia yanayotuumiza na kutoa machozi, lakini tulie na kuumia kwa sababu tumekukumbatia wewe, wala tusikuache kwa sababu ya machozi. Tena tunapokumbatia tufurahi, maana tuko na wewe. Matatizo yasiwe makubwa kuliko wewe. Wewe ni mkubwa kuliko matatizo. Tusaidie Baba, ili Mungu wa mbinguni tumaini letu libaki kwako milele na milele. Na kwa maana hiyo tufanye kuwa kama Habakuki ambaye hakuangalia chochote ila alikutazama wewe. Akasema wewe ni jabali langu, ni mwamba, ni mwokozi wangu. Kuwa na wewe ni faida kubwa kuliko kuwa na matatizo. Tusaidie tubaki na wewe peke yako, kwa sababu tukisita sita ni kweli ya kwamba moyo wako hauna furaha nasi, lakini kwa sababu umeshasema ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, tusaidie tuwe na imani, tubaki kwako salama. Watoto wako wamekuja, tumekuja mbele zako. Yapo mengi yametuumiza, mengine yamemwaga damu, machozi.